Ile kitu naona nimejaribu yangu yote, ile mzuri yote nimejaribu, na sasa sijui kufika hapa ni nini itafanyika. Ile ilikuwa ya muhimu, mimi ninataka familia yangu na watoto wangu, hiyo mke wangu na watoto wangu, hiyo ndio kitu. Lakini saa hii naona nimejaribu ya kutosha, sasa hata sijui mimi nifanye nini.
Hata mimi ombi langu, nataka wewe na mke wako mrudiane, mlee wale watoto Mungu amewapatia. Hilo ndio ombi langu, na tena hilo ndio jukumu limekuwa ombi langu tangu zamani. Hilo ndio ombi langu.
Mchungaji, sasa mahali imefika hapa, nimejaribu hata mahali nimejaribu, sioni sasa hapa ni sasa ni kuachia Mungu, kwa sababu sioni kitu ingine tena ninaweza fanya. Nimejaribu yangu yote kabisa.
Sasa unataka kwenda?
Ya, sasa mimi hata saa hii sioni kama kichwa yangu saa hii iko sawa.
Subira huvuta heri.
Nimekaa. Unajua mtu angekuwa anachukua simu hiyo ingekuwa at least mchungaji.
Unajua tumekaa hapa kwa sababu yako. Sisi ndio tunafaa kwenda.
Ni vizuri lakini
Sisi tumekaa hapa kwa sababu yako.
mchungaji, naheshimu na kuheshimu sana.
Don't give up. Don't give up.
Ah, thank you, thank you, thank you, thank you. Lakini kwa sasa hivi ningependa unisamee tu kidogo, nikatulie tu hapa nje kidogo, kisha maybe wacha nitulie tu hapa, hata hapa kwa gari tu.
Sasa na sisi tutoke twende.
No, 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 no.
Kuna kitu ingine.
Yaani mchungaji, pole mchungaji, mimi ninaomba tu.
Okay, sawa, sisi tunakuruhusu uende. Hivi kwani kuna nini tena?
Naomba kupita.
Rosemary.
Pastor, habari yenu?
Salama kabisa, karibu sana. Hali ya utokako?
Kuko salama, nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Nilikuwa Tanzania hivi majuzi, wananisalimu vizuri, kwema. Sasa kwema hapo unashindwa kujibu mambo namna gani? Sasa mimi nikuulize kwema?
Kwema.
Yeah.
Hata mimi nashindwa nitasalimika vipi.
Karibu sana.
Nashukuru.
Mbona nakupigia?
Mpe tu salamu. Salamu hazinanga VAT.
Hamna shida pasta.
Hazina tax. Salamu hazinanga tax.
Unajua saa zingine ukiona.
Okay, haina shida.
Nashukuru, nashukuru.
Haina shida. Hiyo ni haki yake kabisa.
Nimesalimika.
Asante. Na mbona nakupigia simu na uchukui? Iko shida gani?
Young man, mwachie nafasi akae. Karibu kiti.
Asante. Eh? Mbona nakupigia simu na uchukui? Umeangalia ni missed call ngapi?
Na ni ukweli wewe umeona simu akikupigia?
Sijaona.
Hujaona simu akipiga? Ukiangalia hapo missed calls utapata,
Umeona missed call ngapi? Nimepiga simu, nimepiga simu.
Unajua simu yangu inapigwa sana Pastor. Sasa kama alikuwa amepiga labda iliingia huko. Si unaona hata unaona mama mnataka tuonyeshe pale kwa kamera.
Lakini nimepiga simu sana. Mimi nimepiga simu sana.
No, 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 ni yako tu unaona hapa. Mbele unaona yake tu. Ona? Siku mingi. Pastor, hizi ni missed call ngapi? Siku ona, siku za watu wengi.
lakini yake unaiona?
Nimepiga simu.
Nimeiona Pastor.
Oh, amekupigia.
Alikuwa amenipigia.
Sawa. Ulikuwa na sababu ya kutochukua simu. Unaweza mueleza sababu ya kutochukua simu ilikuwa ni gani?
Sasa sijui nitasema aje kwa sababu sitakangi tukae tunarudia vitu kama watoto wadogo. The other day nilikuwa hapa, hakuna kitu tuliagree. Kwa sababu nitajuaje amebadilika? Mimi sijakataa. Nitajuaje? Nitajuaje? Muulize kama ako na namba yangu ya M-Pesa. Ako na nguvu ya kunipigia lakini hawezi kuwa na nguvu ya kutuma pesa.
Unajua sikia, ni vizuri, okay, ngoja.
Namba yako ya M-Pesa uko nayo? Ah, kuuliza. Hiyo namba unapiga nayo ni namba ya M-Pesa? Ni namba ya M-Pesa?
Unajua hii si, ngoja kidogo. Hii si wakati wa kujibiana mimi na wewe.
Asi, nikuuliza nauliza.
Kuna kitu tuna
Okay, ngoja Mzee Ezekiel.
Nikuuliza nauliza.
Ngoja kidogo, subiri kidogo. Mambo ya M-Pesa na mambo ya kupigiana simu, let us forget that.
Okay.
Lakini ulikuwa unamhitaji nani?
Rose na watoto.
Na nani? Na watoto.
Yeah.
Ulikuwa unawahitaji leo hapa?
Kwa leo nilikuwa namhitaji Rose na Daniela na brother yake.
Rose na nani? Na nani? Na brother yake.
Yeah.
Sasa mmemalizana na brother yake.
Yeah, kabisa kabisa.
Daniel hajakuja. Rose ndiye huyu.
Yeah.
Mwambie.
Asante mchungaji. Nashukuru. Hata kama dada ya huyu hajakuja, ile kitu ya kwanza ni ile Daniela, hata kama leo hajakuwa hapa, yeye saiti yake mimi ni sana wa mikono na yeye. Ni ile ilikuwa ya kwamba ni kuthibitisha mbele ya harusi ya kwamba huyu ni mke wangu. So yeye ajisagare mahali anajisagara, aanzishe familia yake mahali ataanzisha. Hiyo tu. Hiyo tu, hiyo sitaki.
Aje ametumia lugha ya kinyumbani.
Yeah.
Hiyo ni kumaanisha nini?
Yaani mtu ajikakamue.
Na namshukuru Mungu kwa sababu leo ndugu yake yuko hapa na amejua msimamo wangu, maana sijaficha kitu yoyote. Ni ile ya kwamba sister yao yuko safe, sister yao ana tatizo kutoka kwangu, I'm free. Shida moja ilikuwa imebaki tu ndugu yake, maana tulikuwa tumekosana na nimeomba msamaha. Asa nisamea mimi. Hiyo ndio kitu ya muhimu kabisa. Kutoka hapo mimi na mke wangu na watoto wangu tujipange. Hiyo story kwisha. Kutoka hapo tunafanya neno, tunafanya injili ya Yesu Kristo. Mambo mengine mimi sitaki tena. Yeah.
Sawa, Rosemary, umesikia maneno?
Nimesikia.
Na kitu ya kwanza ningeambia mke wangu ni ile ya kwamba kuna kitu hajawahi sikia nikitamka kutoka kwa mdomo yangu. Kwanza kabisa, pole kwa kuitanisha majina. Hiyo ninaomba msamaha, unisamee.
Miguu ya left imekuja ya right.
Ni sawa, lakini baada ya hayo yote mimi nimekuja nimerealize ya kwamba mimi nilikuwa nimetoka kwa barabara nimeingia kwa mtaro. Na sasa saa hii nimeamua kurudi mahali panastahili kwa barabara. Ndio kila kitu naona sifanyi kisirisiri, naifanya wasiwasi ya kwamba mimi saa hii ni wewe nataka kuwashughulikia na watoto. Hivyo tu. Mimi kuja na watoto wangu tufanye mambo mawili matatu na tustati mahali tulikuwa tumeanzia. Usikubali kila kitu iharibike.
Umekubali kusaini?
Nakuuliza Rose, Rose,
Hehe. Sina kujua.
wewe ndio unanijua.
Kwani nimekujua jana?
Okay, yale yote nimeyafanya hujayaona.
Magani.
Wacha nikwambie, Mungu aliye juu, Mungu aliye juu. Mimi saa hii nataka kutumikia vitu mbili. Ile nataka kitu ya kwanza, nataka kumsafu Mungu. Ya pili, mimi nataka wewe na watoto wangu. Wewe ni mke wangu na watoto wangu. Ya kwanza Mungu, ingine ni wewe.
Sijakata. Okay, sawa, sawa.
Sasa hivi mimi mambo ya Daniela ndugu yake amejua, mimi sina. Na mtu asiniulize hiyo story.
Nimeuliza tu swali moja. Nitajuaje umebadilika? Nitajuaje?
Unajua
Uko na nguvu ya hebu sikiza. Uko na nguvu ya kupiga simu, uko na nguvu ya kuandika message full kama 5, lakini hauna nguvu ya kutuma hata 100 kwa simu.
Wacha nikwambie.
Message unashinda kuandika, lakini huwezi ukatuma pesa.
Wacha nikwambie.
Hiyo nguvu unatoa wapi?
Wacha nikuulize. Wacha nikuulize. Kujua kwangu kama nimebadilika, wewe ungetarajia miujiza gani?
Na M-Pesa ilie. Ujue majina yangu kamili.
M-Pesa. Rose, pesa.
Mbona hutaki twende tukasign?
Unajua, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Eh, eh.
Mimi ninaweza nikakudanganya na pesa.
Eli unidanganye.
Lakini kama yeah.
Ah ah.
So utaki uamuzi kutoka ndani ya roho yangu.
Basi wacha nikwambie. Ah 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 ah. Roho inanisaidia nini?
So unataka pesa ndio niamini mimi.
Roho kazi yake ni kusukuma damu siku hizi.
Ngoja kidogo. Nakuuliza.
Eh.
Ninakuuliza hata ukirudi kwangu. So kwa hivyo utaniamini zaidi na kusongezea pesa tu. Hiyo ndio itakuwa right.
Inaonekana hivyo kwa sababu nimekuja kugundua naweza nikateseka na mali iko. Nimekuja kugundua pale hakuna kitu yangu hata kidogo. Nimekupea miezi mingapi? 3.
Okay.
Nione kubadilika kwako kama yani utapigwa na ile roho useme enyewe huyu mke wangu ako pahali pale na anateseka na watoto, wacha nitume hata kama ni dhao 10. Ah ah, hujaituma. Nimekuja kugundua hakuna mali yangu iko pale. So kusema ati naamini pesa ama naamini moyo wako, mi naamini pesa.
Okay. So utaniamini kwa pesa.
Naamini pesa.
We ni Mkristo.
Aha, Ukristo na pesa kando.
Nakuuliza, we ni Mkristo, si ni kweli?
Ai,
Eh? Si ni Mkristo? Ngoja kidogo.
Ukristo na pesa. Hiyo kitu weka kando.
Kidogo, ngoja kidogo. Pale kanisani unapata mtu anakuja na kiri yeye ni mwizi. Asaiba. Akisakiri tunamuombea uokovu.
Sasa hiyo yote inatokea wapi?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tunamuombea wokovu. Tena si mwizi, kwa kuamini. Kanisa inafanya kwa kuamini kwa yule mtu ambaye amekiri ya kwamba huyu mtu alikuwa mwizi na sahi amekiri na tumemuombea. So kanisa iwezi kuwa na tauti tena kusema huyu ni mwizi, anaitwa sasa mwokovu.
Uko ready kusign ati mimi ese nataka hivi pastor, kwa sababu nimekuja kugundua pale hakuna mali yangu, hakuna kitu yangu hapo.
Hii kusaini ni nini?
Na kama kungekuwa na kitu yangu singekuwa sahii nateseka na watoto. Ile kama mali ingekuwa yetu. Sasa nilikuja kuona sio yetu, ni yake, na anatawala yeye vyenye anataka. So mi naomba hivi, twende kwa lawyer aseme mimi Ezekiel kutoka siku ya leo Rose ni mke wangu na watoto, na nitakuwa natoa hii kiwango inasimamia watoto na mke wangu. Hivyo tu, hakuna kesi ingine.
Rose,
Sasa siwezi amini roho
utaniletea watoto wangu,
kwa polisi.
watoto wangu nawapeleka polisi. Hiyo ndio umeamua.
Kwani kuna ingine? Unapigia polisi ama unapigia karao?
Mimi sipigi polisi. Unajua mimi ninashangaa mpaka saa ile mimi ninaweka kila kitu.
Watoto wenye unajua yenye wanakula, yenye wanakunywa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. So kwa sasa hivi na wewe umeamua kuniumiza moyo.
Nauliza watoto wenye unajua chenye wanakulanga ama chenye wanakunywanga.
Unajua
Miezi mingapi?
mimi, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Miezi mingapi?
Unajua mtu mwenye ameokoka huwezi ukamkumbusa dhambi, sira aliacha hiyo. Ujue hivi ukiwa Mkristo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ni sawa, ni sawa unasema
Unajua kuna kitu nimekuja kugundua hapa. Hiyo uokofu watu wanatakia advantage.
okay, haina shida, haina shida, haina shida, ni sawa.
Sababu umeokoka ukulangi, sababu nimeokoka silipangi renti, na sababu mimi ni Mkristo situmiangi pesa.
Unajua umenikumbusa hii miezi yote tatu ni nini nimekuwa nikifanya. Unajua ndio mimi kuna vile nilikuwa nimeenda kinyume na ndoa yetu, na mimi nimekubali.
Na si ungeanza matendo.
Sasa sahii, ngoja kidogo, sasa unanikumbusa mambo ambayo nimeyasahau kwa sasa hivi.
Sawa, sawa, sawa.
Ah, ngoja,
Wakati umeanza kukumbuka ungekuwa umetuma pesa. Useme yenyewe sahii watoto wamefunga shule, mimi Ezekiel nimetuma pesa hapo, mnunua hata unga peke yake. Alafu wewe unakuja hapa kusema vile unatupenda, vile roho inagonga, vile naumiza roho.
mbona ni sawa.
Hey, hey.
Naweza aje kukutumia pesa na uchukui namba, na uchukui simu yangu?
Ah. Mbona uko na nguvu ya kupiga simu yangu?
Uchukui? Uchukui?
Nichukue ndio utume pesa.
Unajua, wacha nikwambie, ukichukua, ngoja kidogo,
Hey, hey. Ah. Ah, siku hizi niko stress free, sitaki press.
ukichukua
Hebu nipatie time basi. Acha nikuulize Rosemary. Unamjua Ezekiel?
Vizuri sana. I think hata kuliko venye unamjua.
Tosha. Yeye ni nani kwako?
Alikuwa mume wangu.
Mume. Jina la maana. Nikuulize Ezekiel, unamjua Rosemary?
Mke wangu huyo.
Alikuwa.
Huyu mke wako.
Nasema wewe ni mke wangu.
Sasa niruhusu niulize hivi. Uko na watoto wangapi naye? Wawili. Uko na watoto wangapi naye?
Wawili.
Mlikosana na nani?
Rose.
Rose. Mlikosana na watoto?
No.
Watoto wako wapi?
Wako na yeye.
Wanakula kwa nani?
Yeye ndiye ako nao.
Wanalala kwa nani?
Na yeye tu.
Hayo majukumu ni ya nani?
Ni yangu.
Hayo majukumu ni yako.
Yeah.
Kwa hivyo kwa miezi mitatu umetaliki majukumu yako. So haya majukumu yako ambayo umeyafanya uyaattend vizuri, ndio inafaa utoe kielelezo. What will you be doing? Ndio watoto wasiteseke. Ni kipi ambacho kitazuia jambo kama hili lisitokee tena, watoto waone shida? Hebu mkamilishie mke wako vizuri, mwambie mimi nimeapa hivi na hivi na hivi na hivi, hii shida haitatokea, watoto wangu hawatateseka, utafukuzwa shuleni vile ulifukuzwa shuleni wakati ule mwingine kwa sababu ya matendo ya kutaliki familia yako, kuiachia familia yako, vitu kama hivi. Ndio jambo la maana. Usiwahukumu watoto kwa sababu ya mama yao. Kutoelewana kwa wazazi haiwahusu watoto hata kidogo.
Mimi ningesema ya kwamba hakuna mahali nimeongelea kana kwamba watoto wana shida. Shida iko kwetu. Na tena hata sio shida iko kwetu, shida iko upande wangu. Maana hawakuwa wamenikosea kutoka watoto pamoja na mama yao. Hawakuwa wamenikosea. Kiini kubwa ni mimi. Ndio nimesababisha hii maneno yote. Hii shida yote ni mimi nimejiletea. Hata vile Rose anaongea, haongei kwa ubaya. Mimi najua anaongea ako na ukweli, kwa sababu mimi ni sawa umiza sana. Naenda ikawa vile naongea hivi, hawezi akani understand. Enda ikawa vile naongea tu hivi, hawezi akaniamini. Lakini kutoka ndani ya moyo wangu, kwa sababu mimi ninasema ukweli ya kwamba mimi Rose hana shida na mimi. Rose hajawahi kuwa shida na mimi. Mimi ndio nimekuwa shida kwa familia yangu. So yale nayo yapitia ni mimi ninachuta mimi mwenyewe.
Sasa
Sichuti kwa sababu ya Rose na watoto. Mimi ninachuta mimi mwenyewe. Lakini ile kitu mimi ningemhakikishia hivi ya kwamba pale ambao mimi nilikosea na pale ambao mimi nimetoka mahali na stahili kuwa nikaenda kwa mtaro, mimi namhakikishia ya kwamba hakuna siku mimi nitawacha. Nitakumbatia Rose pamoja na watoto wangu.
Na matendo na kalamu iandike chini, eh? Yaani uweke signature.
sikuwa nimemaliza kuuliza maswali yangu, bado naendelea kuuliza swali linalofuatilia.
Okay, uliza.
Sasa ukipatiwa maisha yako mbele, maisha yako na maisha ya watoto wako, uambie chagua moja, utachagua gani?
Maisha
Patiwa maisha yako ndio haya na maisha ya watoto wako ndio haya. Choose one. Utachagua maisha ya nani?
ya watoto wangu.
Utachukua maisha ya watoto wako, kumaanisha uko tayari hata kukufa kwa ajili ya watoto wako.
Kabisa kabisa.
Na hili jambo nimesikia sign. Sign. Ni nini na kuuma wewe ukasign?
Mimi sina shida. Rose yeye mwenyewe hata akiniambia kesho atakuwa tayari. Kama ni hiyo pesa nataka niwekee watoto akaunti yao. Sio lazima tuende pale polisi.
Na kuuliza hivi, ni nini na kusuia usisign?
Mhm.
Hiyo kitu kinaitwa signing hiyo, hatujui ni cheti gani unaenda kusign, we don't know. Lakini ni nini itakusuia usisign? Umwambie hapa, mwambie hivi, mimi sita sign kwa sababu ya hiki na hiki na hiki.
Unajua mchungaji, kitu ya kwanza ukipenda mtu unampenda kwa moyo.
Mm.
Kama umekosa ile kitu inatiriti ya mambo yote ni kutoka kwa ndani ya moyo wangu. Hii kalamu na karatasi Hakuna ukweli ile iko naye. Kama ukweli itatoka ndani ya moyo. Kalamu inaweza andika, lakini kwa moyo itaandika kitu yeyote.
Na moyo ndiko rahisi kudanganya.
Unaona? Kama unajua hivyo, moyo haitanganyi. Ikiamua imeamua, ikikataa imekataa.
Nikuulize, ukiona si harusi, yani siku ya harusi, unaonanga mtu akipewa nini aweke signature?
Wewe usawa idanganya.
Si unaonanga mtu anapewa mbairu, anapewa aweke signature hapo? Ama si hiyo inawekangwa?
So hiyo inasaidia nini?
Eh?
Haujawahi ona watu wanasaini na wanasumbuana?
Hiyo ni kama kukula kiapo. Si msumbuane, bora pesa iko pale.
Sasa sisi tutaishi kwa polisi?
Si bora pesa bora pesa iko pale.
Ni sawa. Tutaishi maisha ya polisi.
Unajua ile kitu nimekuja kuamini hakuna kitu yangu pale. Kama ingekuwa kuna kitu yangu pale, singekuwa nateseka na watoto. Hiyo ni kitu nimekuja kurealize, hakuna mali yangu iko pale.
Okay, uko ready tuende tuandikishe? Hilo unataka?
Si ndio? Yes. Yes. Wewe uko ready?
Mimi sina shida.
Siko nimemaliza maswali yangu.
Kabisa.
Rosemary, ni nini hiki unataka kisainiwe?
Pastor. Yenye nataka isainiwe ni vile atakuwa anasaidia watoto. Kwa sababu kitu kingine inaweza ikatokea tutupo nje tena. Hiyo ndio nataka.
Ako sawa kwa kujitetea.
Kwa sababu sijui nitamwamini aje. Hiyo mali umetafuta, si tumetafuta na wewe. Unakumbuka tukiuza miwa na avocado? Unakumbuka? Ongea ukweli mbele ya mchungaji, mbele ya kamera, pale penye tumetoka na wewe.
Sijamaliza kuuliza maswali yangu.
Acha mchungaji ulize.
Sijamaliza. Unataka msaini mbele ya koti, mbele ya lawyer, na lawyer amechapisha hiyo kitu akakuonyesha vile nafaa ikae, ama unaenda kumwambia ichapishwe?
Kwa lawyer tu. Ishafanya.
Imefanya.
Kwa sababu sasa hatuna mwelekeo, pastor. Nimempea miezi 3 abadilike. Nikifikiria huyo mtu atabadilika, labda hata afikiria ako na watoto pale, hata atume kitu. Hajawahi. Hata aseme wale watu wangu wanaishi kwa marenti siku hizi. Hata atume hata kama ni 10,000, hajawahi. Ako tu kupiga mdomo huku vile anatupenda vile roho inagonga siku hizi. Lakini sasa sitambui roho, natambua pesa kwa sababu nimekuja kuona hata kama nimeokoka natumia pesa. Hata kama naenda kanisa natumia pesa. Hata kama mimi ni Mkristo kabisa kabisa nalipa rent. Sitaenda kuambia landlord mimi ni Mkristo sitalipa rent. Ni kitu nimekuja kuelewa.
Samahani, sikuwa nimemaliza kuongea. Narudi kwa Mzee Ezekiel. Mzee Ezekiel, wewe ni driver mzuri sana. Unasikiaje wakati unapofika kwa barabara gari imeshika moto vizuri alafu unaona pampu mbele? Unasikiaje?
Haujizi kwa vizuri.
Na unajua ni sababu ni gani ilifanya pampu zikawekwa kwa mabarabara?
Pambu zimewekwa. Unapotembea unajua kuna njia mingi za pambu. Maybe kuna mahali watu wanapenda kupita sana. Maybe kuna soko karibu. Maybe kuna mahali mifugo inavuka.
Hapo nakuelewa.
Yeah.
Hapo nakuelewa.
Yeah.
Lakini acha nikwambie sasa kwa ufasaha kabisa upate kuelewa vizuri. Pampu zimewekwa kwa barabara kwa sababu ya kutotii kwa madriver.
Ni ukweli, ni ukweli.
Madriver wote wangetii.
Yeah. Yeah.
Mtu ajue ya kwamba hapa mwendo wa gari ni 80 kilometers per hour, hakuna kuzidisha hapo.
Yes.
Ni 50 kilometers per hour, hakuna kuzidisha hapo. Hapa ni mahali ambapo watu wanafaa kuvuka, watu wanachua nafasi yao. Hakungekuwa na pumps kwa barabara. Sasa hata sisi tumesukuma familia yetu mpaka imefika kiasi ambacho cha kwenda kutuandikisha na kusaini makaratasi mbele ya wanaume na wanawake wengine. Kama sisi tungeshikilia familia zetu vizuri, hata hayo mambo hao wanaume wanajiita malawyers ama ni malawyers, au wanaume ambao ni wanawake ni makanselas au wote, hawangeweza kujua mambo yetu. Ama mambo yetu yangekuwa. Wanadamu wote wangekuwa watu wazuri, washikilie sheria za nyumba zao, hatungeziona. Sasa mimi naweza nikakusihi hivi. Kwa njia moja ya kuonyesha mke wako kwamba umebadilika na unataka kukaa na familia yako katika raha zenu, nenda ukasaini hicho kitu. Wewe ni msomi, unaelewa ni kitu ambacho kimeandikwa pale na tukisoma utakijua. Lakini ukipata ni kitu kingine kinakuharibia maisha yako ya mbeleni, don't sign. Ukiona ni kitu kinajali watoto wako, si wewe, kinajali watoto wako, sign for the benefit of your family.
Okay. Mimi naheshimu uamuzi yako, Pastor. Na kuna kitu moja Rose hajajua. Leo ameongea mambo mengi. Mimi sio mtu wa kuaminika.
Yale mambo au ile hatua mimi nimeifanya au ile imefanya nikafanya hii hatua ni kwa sababu ya kutii wale watu wamefika kuwa karibu na mimi, kuanzia mchungaji. Ile uamuzi mimi nimefanya ni yale maneno umekaa kuniongeresha na yakaniingia mimi. Yaliponiingia nikachukua hatua ya kufanya uamuzi ya kwamba mimi ninaumiza familia yangu. Hiyo ni uamuzi tu, lakini kwa sababu kila mtu ako na kuamini kwake tofauti, mimi sina shida na watoto. Kama ni akaunti ya watoto, na mimi nilikuwa nimesema, wewe niambie ni lini uko tayari tutoke na wewe. Mimi akaunti ya watoto mimi nitafungua niwaweke pesa yao,
Tuende kwa lawyer tunasaini.
haina shida. Wewe hata ukitaka kunipeleka mahali popote utanipeleka, you are right, na mimi sina shida na wewe. Maybe tena useme tena kama kuna shida ingine, kama hujaridhika na hapo tena useme vile unataka uniambie. Ukiona ni vizuri, kama ni nguo unataka hata kuninyang'anya hata nguo zote, mimi nitawacha, but hiyo yote nitaifanya kwa ajili yako na watoto. Hivyo tu, sina shida, bora mimi niwaone tukiwa pamoja, tukifuta pamoja, hiyo ni sawa, sina shida. Mimi nataka kufanya kila kitu, kila kitu, bora niko na wokovu. Hii yote mimi hata naweza surrender kwako tu, bora kitu ya muhimu tu, mimi nimebaki na wokovu. Mambo ya pesa na whatever, sio sahi, sione kama mimi inaweza niuma. Ile kitu inaweza niuma ni saa ile sahi ukininyang'anya wokovu, kwa sababu mimi nimepata ya kwamba pasipo Yesu Kristo, hata ukiwa bilionea kiasi gani, hiyo yote ni bure. Sasa hizo pesa zote mimi nazihesabu. Kitu ya muhimu kwangu na utajiri wangu ni kumpata Yesu Kristo. Hiyo ndio ya muhimu kwangu kabisa.
Rosemary, mi nimejaribu kusikiza mume wako mambo ya kusign, ndio anakubali, kama hajakubali vilivyo. Sasa ni maelewano yenu nyinyi wawili, mkubali kusign, mkubali kufanya vile mnavyohitaji, bora tu mtu mkituambia mmekubaliana, tutapatia mwelekeo.
Unajua pasta, ile kitu yenye iko ni anatakanga vitu siende kinyume na vyenye kuko. Hiyo kusaini anasemanga sawa, anasema atakubali. Mimi nataka kuona kwa matendo, hivyo tu.
Si niko sawa?
Anaweza akasema masaa ingine amegeuka.
Nakuuliza hivi, hakuna siku tumeagree na wewe nikageuka, ijapokuwa ni ile ya kwamba hatukuwa tumefikiana.
Ah,
Hata wakati alikuwa ameniambia sikuwa nimefanya uamuzi yeyote, but sikuwa nimefanya uamuzi yeyote, sikuwa nimefanya uamuzi yeyote,
na mbeleni hizo mbeleni na mbeleni huko huko nyuma. Unajua ni vile pasta, hii story yetu haikuwa pale sana kwa mtandao ionekane ama kwenu ijulikane sana. Kugeuka nayo amegeuka mara mingi sana. Hata ndugu zangu wanajua. Hata ndugu yake anajua.
but hakujawahi tokea shida yoyote mimi na wewe.
Hata kuna mapasta wengine hawako hapa lakini wanajua.
Ndio nakuuliza miaka yote, ndio hiyo.
Inatokeanga kwa nani kama si mimi na wewe?
Unajua, wacha nikwambie, wacha nikwambie, hata kwa yule roya ambaye tunaenda, ujue huyo roya ni mwanaume wa mtu na huyo roya ana mwanamke.
Eh, lakini hiyo ni sheria, hiyo ni sheria, hiyo ni sheria.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua, wacha nikwambie, wewe saa hii usitake kuweka kila kitu.
Mimi sahii huwezi nichanganya.
Ngoja kidogo, nipe, ni sawa, nipe nafasi niongee. Saa hii huwezi kufanya, huwezi weka makosa yote. Ndio mimi nimekosa, ni sawa, lakini huwezi kubali, ngoja kidogo, huwezi kubali kunifua nguo zote, hata kama umenipata na makosa kiasi hiyo.
Mi hakuna makosa hata nimeweka.
Sasa upate nafasi Kwa sababu umepata hiyo mambo nimefanya, usitake kunifua nguo zote.
Hata wacha kuongea hiyo story.
Ngoja kidogo.
Mimi nimekufunikia mpaka hata nasikia uzito ya kukufunikia.
Ni sawa, sijakataa. Hiyo yote
Hey, mi nataka usaini vile utasaidia watoto na hakuna kitu kingine nataka.
ni sawa, na kuambia hivi.
Hivyo tu. Si tu umesema utaenda kusaini.
Ni sawa.
Si ni hivyo sasa? Kuna kitu kingine?
Unaweza nipea, okay, unaweza nipea nafasi niongee, kwa sababu ushaongea ya kwamba sio hii pekee.
Wa.
Na kuuliza kama haikuwa hiyo pekee. Shida ilifanya tuachane ni moja. Hiyo ingine haikuwa imefanya. Na utoe hiyo yote, na challenge iko kwa ndoa. Hata kwa huyu lawyer ambaye unataka kunipeleka tusaini, akikwambia mambo ya kwake, hata utashangaa maybe useme ya kwamba ndio kumbe hii mambo challenge iko kila mahali. Hakuna mtu, ngoja kidogo.
Lakini hiyo sitaki kujua. Nataka usaini.
Ngoja kidogo. Wewe unafikiri, ngoja Rose kidogo nikuulize. Wewe unafikiria tangu mimi tukosana na wewe sina mabaya yako yale ushawahi nitendea mimi na sijayasema?
Hamna shida. Hamna shida.
Wewe unaona yangu, ngoja kidogo.
Mimi
Miaka yote ile tumeishi, miaka zaidi ya 10, iwezi kuwa hii miaka yote mimi ndio nimekukosea. Maybe wewe umezaliwa nyumba ya malaika. Umesikia? Lakini hayo yote mimi siyasemi.
Swali letu ndio hili, tukubaliane.
na mbona nataka kupiga hiyo roundabout yote badala tu
Mimi nilikuwa nakukumbusha ya kwamba no, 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 no.
unapiga roundabout ya kitu kidogo. Sema tutaenda tusaini hivyo tu.
Kitu ile unaleta Losi, Losi, wewe Losi kidogo, wewe ndio umeruka.
Si lawyer ati hata lawyer ni mwanaume ako na familia ako na makosa. Wacha na roundabout. Wewe sema yes tutaenda. Nikwambie ni siku gani tutaenda.
Wewe ndio umeruka ile makosa ilileta shida mimi na wewe, umeleta tena ya nyuma. Ya nyuma yote ukileta haikuwa imefikia hapo sasa mimi na wewe kukosana.
Inaniuma. Ni kwa sababu hii kitu inaniuma kiasi yenye sijui.
Okay. Okay. Ninaweza kupatia nafasi kidogo mchungaji, kitu moja tu nimwambie.
Hebu nielewe kidogo.
Unaweza leta hayo makosa yote, unifue nguo zote zote, ndio tena uanze kunivalisha vizuri, ndio uridhike. Kama utaona mpaka yale madogo kabisa ya kupitia life hivi kidogo kidogo, unaweza yajumuisha, unitoe, unifue nguo zote kabisa. Kama unaweza ona ni vizuri, unifue nguo zote kabisa, unipakishe uji, uanze kunivalisha upya.
Acha na hizo story mingi hivyo.
Ngoja niwaulize jambo sasa. Sijui kama mmesoma hichi kitabu Healing the Wounded Soul. Kama mmesoma hicho kitabu kitawasaidia sana. I think niliwapatia kitabu kila mmoja wenu na mkaenda kama mmekisoma. Shida mahali ipo katikati mwenu ni kutoelewana tu. Are we going to sign? Full stop. If yes, yes. If no, no.
Mimi kivyangu, kama kuna yule amenisikia kuanzia mwanzo, mimi nimesema chochote ile anaweza hitaji saa hii amleti, but asilete makosa ya nyuma. Kiini kubwa ilikuwa ni huyu mwanamke anaitwa Daniela, ndiye alikuwa asambaratishe ndoa yetu, na mimi nikasema hiyo Rose hajafanya makosa yote na watoto hawajafanya makosa, but mimi ndio nimekosea hii yote, but haya mengine yote
Uko na jambo la kusema?
Twende tukasaini.
okay, itakuwa iko sawa, hiyo itakuwa iko sawa
Hivyo hivyo tu. Acha kupiga roundabout. Twende kwa lawyer to sign kila kitu to sign. Hivyo.
tena, hakutakuwa na shida yoyote. Sema mbele ya mchungaji tena, kuna ingine utadai
Tuende tu sign. Ndio nijue umebadilika.
na kuuliza after hapo ni sawa, haina shida.
Ukisaini nitajua. Ndio nitajua kama umebadilika ama hujabadilika.
Unajua,
Unajua kusema na mdomo si kutenda. Mimi nataka kuona matendo.
ngoja kidogo, si kitu tutafanya kwa siri, sio kitu tutafanya kwa siri. Tutakaa hivi vitu tumekaa na mchungaji, useme ni nini umeona. Kutoka hapo utakuwa na shida yoyote?
Sijajua kama utasaini hakuna shida.
Hakuna shida. Asante.
Hata mimi sina jambo la kusema. Ila tu timizeni vile mmeahidiana. Kama ni kusaini, nenda msaini.
Aende asaini ili atusaidie watoto.
Sawa.
It's okay.
Sawa. Nimeshukuru kwa wakati wenu.
Asante sana. Mimi nimeshukuru sana Pastor na Rose pamoja na ndugu ya Daniela, Bera na familia yako. Mimi ninawashukuru. Ni ya kwamba mtu kosa, Na kwa hiyo makosa inafanya mtu usimame imara kabisa. Tusipopitia makosa, maybe kuna mambo mingi hatuwezi tukajua.
Si tumemaliza, Pastor?
Tumemaliza.
Si mubaki salama.
Hiyo itakuwa ni sawa.
Mm.
Asante.
Yes, bye.
Aya.
Unitembeleanga tujakosana.
Sawa sawa.
Mtembelee Bella. Bella amesema umtembelee kwake.
Tuko na deal na wewe, kuna watu wanakutafuta, wanataka kunini kitu.
Sawa, nitakuja. Sawa, nitakuja.
Sasa unitafuta.
Sawa.
Bella, sisi hatuna lingine la kulisema. Naomba tukamilishie hapo, tupige ziara zetu.
Je, amekuwa akisumbuliwa na tumbo, sijui ni cholesterol, acid. Sasa sijui sasa hapo penye imefikia itabidi aende apimwe sasa.
Yeah.
Kwa hivyo inabidi nimalizie video kwa niaba yake, anapumzika.
Pole.
Atapona, atapona tu.
Atapona.
Tutamwombea Mungu. Yeah, Mungu atamsaidia.
Asanteni kwa kuja. Mungu awabariki.
Asante.
Okay, so guys, thank you so much for watching and let's pray for Director J, pia hiyo shida yako nayo ishe.
Amen.
Na tukiamini Mungu itaisha.
Amen.
Najua zingine zinakujanga permanent, but inaanzanga tu hivyo tu polepole. Siwezi taka ikuwe permanent. Maybe upate ana limit kukula hii, kukula hii.
Amen.
Amen.
Yeah. So don't forget to subscribe and turn the notification bell on. Until next video. Bye.